Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendo ya Kiswahili, karibu sana katika mwendelezo wa Kaamna. Kaamna ni tamthilia fulani ya Kihindi ambayo inakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili kila siku muda na saa kama hizi. Basi leo ndani ya Kaamna tunaona Manav Bajpai anafanikiwa kuushinda moyo wa Madam Sakshi. Madam Sakshi alikuwa anataka kuondoka na kwenda kuanzisha maisha yake sehemu nyingine, lakini Manav pamoja na mtoto wake wanapambana kuhakikisha Madam Sakshi anabaki katika maisha yao, na mwisho wa siku tunaona Madam Sakshi anakubali kuendelea kuishi na Manav na kuendelea kumlea mtoto wa Manav. Lakini siku ya leo Manav pamoja na familia yake wanahama kutoka katika nyumba waliokuwa wanaishi na kuhamia kwenye nyumba mpya kabisa ambayo amepewa na kampuni ya Holka Industries. Na Manav anahamia Holka Industries kwenda kuwa kama mkurugenzi wa kampuni, lakini ile kampuni anayoenda kwenda kuwa kama mkurugenzi anakutana na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, kampuni inakaribia kufilisika. Changamoto ya pili, wafanyakazi wa kampuni pia wana malalamiko kuhusiana na mishahara yao kutokulipwa kwa wakati, na pia wamekaa muda mrefu bila mishahara. Manav katika kazi mpya anapata changamoto mbalimbali, lakini tunamuona anapambana mpaka itakavyokuwa kuhakikisha anaweka mambo sawa. Lakini upande wa pili tunamuona Akashia anaendelea kuchanganya kichwa cha Vaibhav, ikiwa basi Akashia anapambana kuhakikisha kuwa anapata ndoa, anafunga ndoa na Vaibhav, na Vaibhav anafanya kila jitihada kuhakikisha hiyo ndoa haiwezi kutokea, kwa sababu Vaibhav anasema kuwa Akashia sio mwanamke mzuri kwa sababu alimwacha mume wake pamoja na mtoto wake kwa ajili ya mali za Vaibhav. Kwa hiyo Vaibhav mwenyewe hajioni kuwa yuko salama mbele ya Akashia. Na leo tunamuona Akashia ameitisha waandishi wa habari akiwa anawaambia tarehe na siku halisi atakayofunga ndoa na Vaibhav. Ebana, Kaamna leo tunaishia hapa na Ebana, Kaamna leo tunaishia hapa. Yapi mengine atakayojiri? Vipi Vaibhav atafanikiwa kupinga ndoa ambayo Akashia anaitaka, ikiwa lengo la Akashia ni kupata 50% ya mali za Vaibhav. Lakini Manav Bajpai, mkurugenzi wa kampuni mpya ya Hold Industries, atafanikiwa kuzikabili changamoto, lakini pia Vaibhav anafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa anamdondosha mkurugenzi. Hapa tunamwongelea Manav Bajpai. Yapi mengine atakayojiri ndani ya Kaamna ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili kila siku muda na saa kama hizi. Usiache kusubscribe kisha bonyeza kengele.